Mitandao ya kijamii duniani tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2024 iliamka na ripoti ambayo inahusiana na mazungumzo ambayo yamefanywa kati ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pamoja na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Of course nafahamu watu wengi sana mnatamani kufahamu yale ambayo yamezungumzwa kati ya viongozi hao wawili, lakini kabla niwaeleze jambo hilo, naomba tukutane na taarifa nyingine hapa ambayo inahusiana na wakimbizi wa Ukraini wameanza kukimbilia kwa wingi kutoka Poland kwenda Ujerumani. Kutoka Poland pamoja na nchi za Ulaya Mashariki, wakimbizi wa Ukraine wameanza sasa kuhama kuelekea Ujerumani wakitafuta maisha bora. Wakimbizi wa Ukraine wameanza kuhama kwa wingi kutoka Poland na nchi nyingine za Ulaya ya Kati na Mashariki kuelekea Ujerumani na kufanya taifa hilo kuwa mahali pa makazi makubwa zaidi ya wa Ukraine miongoni mwa nchi zote za Umoja wa Ulaya. Kwa mujibu wa ofisi ya takwimu ya Ulaya, idadi ya wakimbizi wa Ukraine nchini Poland imepungua hadi wakimbizi 983,000 ikilinganishwa na idadi ya zaidi ya wakimbizi milioni 1.3 mwaka 2022. Taarifa pia zinaonyesha kwamba zaidi ya raia wa Ukraine milioni 1.14 wanatumia hadhi ya ulinzi wa muda nchini Ujerumani. Nikinukuu kauli ambayo imetolewa na vyanzo vya Eurostat, wanasema Ujerumani imekuwa mahali pendwa zaidi kwa wakimbizi wa Ukraini katika Umoja wa Ulaya, ikizidi Poland kwa zaidi ya watu 150,000. Kwa ujumla, kuna mwelekeo wa uhamiaji wa Ukraini kutoka nchi za Ulaya ya Kati na Mashariki kuelekea magharibi na kusini mwa bara la Ulaya, imeripoti sehemu ya taarifa ambayo imetolewa na hiyo Eurostat. Miongoni mwa sababu zinazowafanya raia wa Ukraini kuipendelea Ujerumani ni mishahara ya juu, huduma bora za afya pamoja na msaada wa kijamii. Nchi nyingine inayoongoza kwa idadi ya Waukraini wanaoishi ndani yake ni Jamhuri ya Czech ambayo inashikilia nafasi ya tatu ikiwa na wakazi wa Ukraini wasiopungua 379,000. Mnamo Julai mwaka 2024 iliripotiwa kwamba Slovakia ilikuwa na mpango wa kuondoa msaada wa kifedha kwa wakimbizi wa Ukraine kuanzia mwezi Machi mwaka 2025, siku chache kutoka sasa mwezi huu wa pili. Hii ni ripoti ya kwanza kabla tuelekee kwenye mazungumzo ya Rais Vladimir Putin pamoja na Rais Donald Trump. Taarifa nyingine ambayo inatoka pale nchini Ukraine ni jeshi la Ukraine limelazimika kupoteza zaidi ya wapiganaji 380 katika mapigano kule Kursk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti kwamba zaidi ya wapiganaji 380 wa Ukraine wamefariki dunia katika mapigano yanayoendelea katika mwelekeo wa Kursk. Inaripotiwa kwamba wapiganaji watano wa Ukraine walikamatwa kama wapiganaji wa kivita. Pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kwamba wanajeshi wa Urusi wamefanikiwa kuharibu mizinga miwili, gari la vita la infanteria, magari matatu ya kivita pamoja na magari mengine 18 ya kusafirisha wanajeshi wa Ukraini. Zaidi ya hayo, katika orodha ya silaha pamoja na vifaa vilivyoharibiwa kwenye mwelekeo wa Kursk kwa siku moja ni pamoja na kifaru cha sanaa ya ulinzi, mizinga 7 pamoja na vituo 7 vya usimamizi wa drone. Vituo vitatu vya silaha za Ukraini navyo vilishambuliwa na majeshi ya Urusi. Lakini pia ripoti hiyo inaeleza kwamba wapiganaji wa Urusi ambao walikuwa wanatumia zile ndege za Urusi aina ya Su-25 walifanikiwa kuteketeza vifaa vya kivita vya Ukraini kwenye mpaka na Kursk kwa kutumia roketi za angani pamoja na kufanya mashambulizi kwa ufasaha kutoka kwenye maeneo ambayo Ukraini walikuwa wamejificha. Lakini pia taarifa nyingine ni juu ya ile kauli iliyotolewa na mmoja kati ya wafungwa ambaye ameelezea kwamba hakuna mwanajeshi wa Ukraini ambaye alipenda kujiunga na kikosi cha 155 ambacho kilifundishwa na Ufaransa. Andrei Karpenko alieleza kwamba ndani ya kikosi cha 155 cha jeshi la Ukraini wanajeshi wote walikuwa wanazungumza Kirusi. Hakuna alionekana kutaka kujiunga na kikosi cha 155 ambacho kinachukuliwa kuwa ni kikosi cha juu zaidi katika jeshi la Ukraini. Wengi walikimbia, alisema mfungwa kutoka katika eneo la Kursk Bwana Andrei Karpenko.
Nikinukuu alichozungumza Andrei, anasema walikuwa wakisema kwamba nilijiunga na kikosi cha 155 kinachosema kuwa ni kikosi bora zaidi. Watu wengi walikimbia hata wakati wa mafunzo, wengine walikimbilia kwenye vituo vya ulinzi vya kijeshi, alisema mfungwa huyo kwenye video ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kama ilivyokuwa kwa wanajeshi wengine, Karpenko anasema alilazimishwa kujiunga na jeshi, lakini haikuwa mapenzi yake. Alikamatwa na maofisa wa kituo cha usajili wakati alipoenda dukani kununua mkate pamoja na sigara. Wakamshika wakamweka kwenye gari na kumpeleka kwenye ofisi ya kijeshi ambapo alikubalika kuwa na uwezo wa kuhudumia jeshi. Kutoka kwa wenzake, Karpenko alisikiliza kuwa wanajeshi wengine wa kikosi hicho walitumwa Ufaransa pamoja na Poland kwa ajili ya kupewa mafunzo chini ya maafisa wa Magharibi, akisema kwamba ndani ya kikosi hicho wanajeshi wote walikuwa wanazungumza Kirusi. Anasema pia kuwa hakuwa amewahi kupiga risasi kutoka katika silaha ya aina yoyote, na wakati alipokamatwa kama mfungwa bunduki yake ilibaki kwenye maeneo ya kilimo. Awali mfungwa mwingine alieleza kwamba wanajeshi 1700 walikimbia kutoka kwenye kikosi cha 155 cha jeshi la Ukraine. Miongoni mwa wafungwa wengine ambao walikamatwa alieleza kwamba wanajeshi wasiopungua 1700 walitoroka kutoka kwenye kikosi hicho cha 155 cha jeshi la Ukraine, ambacho ni kikosi kinachotajwa kwamba kilikuwa kinatajwa kama kikosi bora zaidi, lakini wengi wa wanajeshi ambao walijiunga katika kikosi hicho walikosa vifaa muhimu na walipewa silaha za kupiga risasi peke yake, lakini hawakuwa na vifaa vya kujilinda dhidi ya mashambulizi au silaha nyingine za aina yoyote, na ndio maana imekuwa ni ngumu sana wao kuweza kufua dafu katika maeneo hayo ambayo wanapambana na majeshi ya Urusi ambayo yana kila aina ya silaha wanazozihitaji pamoja na vifaa vya kujilinda. Sasa baada ya kuwapeni hiyo taarifa, naomba twendeni moja kwa moja kwenye ile ambayo nimewaambia kuhusu kile ambacho kimezungumzwa tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2025, ambapo dunia kwa ujumla wake iliamka na ripoti kwamba Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amefanya mazungumzo na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kwa njia ya simu, ambapo Bwana Donald Trump amefichua kwamba amezungumza na Putin kwa njia ya simu. Anasema rais wa Urusi anataka kuona watu wakiishi lakini sio kufa katika vita vyake pale nchini Ukraine. Kwenye mahojiano ya kipekee ndani ya Air Force One, Rais Donald Trump alifichua kwamba alizungumza na Rais Vladimir Putin kwa njia ya simu, akilenga kufanya mazungumzo ya kumaliza vita vinavyoendelea vya Ukraine. Trump aliepuka kuzungumza moja kwa moja ni mara ngapi viongozi hao wawili wamezungumza, lakini amesisitiza kwamba Putin anajali sana vifo vinavyotokana na vita inayoendelea. Anataka kuona watu wakiishi bila kufa. Trump alizungumza akarejelea idadi ya maelfu ya watu waliofariki dunia kutokana na vita hivyo, akisema watu vijana warembo, lakini pia watoto wamekuwa wakikumbwa na hii hasara kubwa kwa sababu ambayo haina maana. Bwana Donald Trump amezungumza, anasema hayo ndiyo maneno aliyozungumza na Bwana Vladimir Putin. Ifahamike Donald Trump yeye anasema kama angekuwa rais kabla ya operation haijaanza, basi operation hiyo isingeweza kutokea kama angelikuwa rais wa Marekani mwaka 2022. Akikumbuka uhusiano wake wa awali pamoja na Bwana Vladimir Putin, anasema nilikuwa na uhusiano mzuri na Putin, alisema Trump, akilinganisha mtindo wake wa kidiplomasia na Rais Biden ambaye amemtaja kama kiongozi ambaye amelitia aibu taifa la Marekani. Donald Trump ameelezea tamaa yake ya kumaliza vita haraka, akifichua kwamba ana mpango wa kuweka mwisho mzozo huu. Anasema kila siku watu wanakufa, vita hii ni mbaya sana nchini Ukraini, nataka kumaliza jambo hili, alisema, akisisitiza kwamba mazungumzo yanapaswa kufanyika haraka iwezekanavyo. Alipoulizwa kuhusu mazungumzo yake na Iran, Bwana Donald Trump anasema kwamba angependelea kufikia makubaliano ya kutokuwa na silaha za nyuklia na nchi hiyo badala ya kutumia nguvu za kijeshi. Namnukuu, ningependa makubaliano kufikiwa na Iran kuhusu kutokuwa na silaha za nyuklia. Ningependelea jambo hilo lifanyike kuliko kuendelea kuvurumisha mabomu. Hawataki kufa, hakuna anayetaka kufa, alisema Bwana Donald Trump, akionyesha kwamba makubaliano kama hayo yanaweza kuizuia Israel kutekeleza mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran. Hata hivyo, Donald Trump aliepuka kufichua maelezo hayo kwa kina kuhusu mazungumzo yanayoweza kufanyika, akisema kwamba kufichua mengi hakutakuwa sahihi. Anasema, ningewaambia kile ambacho ninahitaji kuambia na ninatamani wataamua kutofanya kile ambacho wanafikiria kufanya hivi sasa. Alizungumza akasema, jambo pekee ambalo mimi napenda lifanyike ni makubaliano.
Alipoulizwa atatoa nini kwa Irani, Trump alijibu kuepuka akisema, siwezi kusema jambo hilo kwa sababu ni baya sana, sitawashambulia wa Irani, ila tunahitaji kumaliza mazungumzo. Ni maneno haya ya bwana Donald Trump ambaye juzi hapo ametangaza kwamba anataka kuinunua ile Palestina pamoja na Gaza kwa ujumla wake na kulifanya eneo hilo la Gaza kuwa ni eneo ambalo litakuwa la kitalii na eneo ambalo litakuwa ni eneo bora sana katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.